Haleluya, mtu wa Mungu yeyote uliyepata nafasi ya kuweza kufuatilia channel hii ya Kikosi Kazi Update. Leo niko na mstari ambao unasema ya kwamba katika ile Warumi 2 mstari wa 9 hadi wa 10 ya kwamba dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Lakini utukufu, heshima na amani ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Sisi wengine tumeamua kuokoka na kufuatana na Mungu kwa sura kama hii, kwa sababu wokovu umeleta faraja, umeleta amani, umeleta tumaini, umeleta kujisikia vizuri, ambako tulijaribu kutongoza mabinti wakatukubalia wakawa wapenzi wetu, lakini ile amani na ile faraja ya kweli hatukuweza kuipata mule ndani. Tulijaribu kujizini, tulijaribu kujichua sana, tukaangalia picha chafu za pono kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku vichwa vyetu vilizidi kuharibika. Nyuso zetu hizi zilikuwa kama wazee, hata kujiona kwenye picha au kwenye kamera kama hivi ilikuwa ni kitu ambacho hatukifurahii. Mtu wa Mungu, tutaonana wakati.